Draw ya michuano ya kimataifa inaendelea kupangwa na tumeshapata zile timu ambazo zitacheza na wapinzani wetu kutoka Tanzania hasa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa timu za Tanzania inawakilishwa na timu mbili. Hapa kuna timu ya Azam pamoja na timu ya Singida Black Stars, hawa ambao walimaliza kwenye nafasi ya tatu na nafasi ya nne kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu uliotamatika. Sasa Azam FC wao wamepangwa kucheza na El Merreikh Bentiu ya Sudani ambayo wanacheza kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup. Kumbuka ya kwamba timu zote za Tanzania zinaanzia hatua ya awali. Kwa hiyo rasmi mpinzani wa Azam ni El Merreikh Bentiu ya kule Sudani Kusini. Je, unaona ya kwamba Azam anaweza katinga hatua inayofuata kutokana na mpinzani ambaye anaonekana hapo? Lakini tukitazamia upande mwingine, timu ambayo itawakilisha tena Tanzania kwenye nafasi ya kombe la shirikisho barani Afrika ni timu ya Singida Black Stars. Sasa timu ya Singida Black Stars yenyewe imepangwa kucheza dhidi ya Rayon Sports ya kule nchini Rwanda kwenye kombe hilo la shirikisho barani Afrika. Timu ya Rayon Sports si timu ngeni sana kwa upande wa Tanzania na ni timu ambayo inafahamika na watu wengi hasa mashabiki wa soka nchini Tanzania. Je, unaiona kwamba Singida Black Stars inaweza kufanya vizuri kwenye michuano hiyo ya kimataifa licha ya kwamba Singida Black Stars imemuongeza kikosini aliyekuwa mwalimu wa kikosi cha Yanga Miguel Gamondi, lakini ana uzoefu pia kwenye michuano ya kimataifa, namna ambavyo Singida wamekisoa kikosi chao. Je, unaona ya kwamba Rayon Sports wanaweza kawa tishio kwenye timu ya Singida hasa kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika? Hizo ndo timu ambazo zitacheza na Azam pamoja na Singida Black Stars kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.